Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, mpenzi mtazamaji, tunashukuru Mungu kuweza kukucha salama na kuiona siku nzuri kabisa hii hapa ya Ijumaa ya tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribisha kabisa katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nikuletea vichwa vya habari vya magazeti ya leo hii hapa Friday, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nianze na gazeti hili hapa la Habari Leo, nakwambia mafuriko ya Kibaigwa yatia hofu wa bunge. Alafu anakuambia waziri mkuu azuia mali za chama cha ushirika KNCU kuuzwa. Alafu anakuambia serikali yazifutia usajili meli mbili zilizonaswa na dawa za kulevya. Alafu anakuambia UDSM yadai kutoridhishwa na mwekezaji Mlimani City. Mganga awapa mimba hewa wanawake 700. Alafu pia anakuambia Simba yaibamiza Singida United. Tukiligeuza katika upande wake wa nyuma, Habari Leo anakuambia Simba hii noma isee, Yanga yaikubali muziki wa Mwadui FC. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Habari Leo. Kwa juu hapa anakuambia FIDQ wataka wasanii kuwa wabunifu. Na moja kwa moja nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji, hili gazeti jingine ni Anhuru. Anuru wenyewe anakuambia maendeleo hayapatikani kwa maandamano. Takbir. Fanyeni jihadi ya kazi, kujitolea, wala msisubiri wafadhili wa hisani. Afu pia anakuambia Kundecha atoa nasaha kwa maimamu wahitimu. Hilo ni Anuru mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la Uhuru. Uhuru wenyewe wanakuambia serikali yazifutia usajili meli zilizobeba silaha, waliohusika mkataba UDSM Mlimani City kikangoni. Alafu pia anakuambia viongozi 36 wa upinzani wajiunga na CCM, mabilionea wa China waanza kutua da. Umeona? Katika Uhuru tukiligezwa upande wake wa nyuma hapo anakuambia Simba yajipigia Singida kiulaini. Alafu anakuambia Kichuya Kwasi Oku wamuonyesha mavitu Mfaransa. Alafu pia hapa juu anakuambia Neymar Cavani wazozana tena, mrithi wa Omogi apatikana. Alafu hapo anakuambia Lwandamina akwama Yanga. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikikamata gazeti jingine ili hapa la Mizani. Mizani anakuambia nchi za Afrika Mashariki bado hazina uhuru kamili. Alafu anakuambia Mufti Waislamu tujikite kwenye maendeleo, ahimiza kuchangia chuo kikuu cha Waislamu. Alafu anakuambia pia hapa Khamenei aishambulia Marekani kwa maneno makali, Rais Trump kumbe ana akili timamu. Unaona? Alafu anakuambia Ansarullah yashambuliwa uwanja wa ndege Saudia. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mizani. Katika Mizani upande wake wa nyuma anakuambia Lwandamina kwanza kazi Yanga FC. Alafu pia anakuambia Simba ya mkabidhi timu Mfaransa, Drogba ajenga shule ya msingi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mizani. Moja kwa moja nikamate Mwananchi huyu hapa. Mwananchi anakuambia trafiki hatakiwi kufanya haya kwa dereva. Anakuambia kamanda wa polisi Dar es Salaam aweka bayana mambo yanayotakiwa kufanya, asema kazi ya polisi ni kusimamia sheria na si kuionea. Kukandamiza wananchi, ataka askari watumie busara. Alafu kwa upande wa juu hapo anakuambia mkataba wa mradi majengo ya Mlimani City kaa la moto. Pia anakuambia serikali kuhakiki upya meli zote zilizosajiliwa Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Alafu kwambia Majaliwa aiweka njia panda benki ya KCBL ya Moshi. Alafu pia anakuambia Kinondoni siha zilivyoipa Chadema wakati mgumu. Simba yapiga 4 yaendelea kuchanja mbuga, waziri mkuu aitwisha zigo la Nyamongo. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Tukiligeuza katika upande wake wa nyuma hapo anakuambia rekodi kocha mpya Simba usipime, yampa raha taifa. Yanga sasa yaweka rehani ubingwa ligi kuu Tanzania bara.
Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Nikamate Nipashe sasa hapa. Nipashe wanakuambia Mbia Mlimani City, Mbia Mlimani City aliwekeza milioni 15. Kamati bunge ya gundua sasa anaingiza bilioni 9 kila mwaka. Mpenzi mtazamaji, afu nakwambia wamiliki wa mabasi wa Momba Magufuli, vigogo mbioni kuokoa benki. Afu pia hapa nakwambia PhD mkewe Mugabe ya Ponza makamu mkuu chuo kikuu. Hilo ni gazeti la Nipashe. Katika upande wake wa nyuma hapa nakwambia Mfaransa Simba ni noma. Alafu nakwambia Okwi yafanya kweli mbele yake Morocco na Dijuma apewa jukumu la kumsaidia. Umeona mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Nipashe. Tukamate Mwanaspoti hapa. Mwanaspoti anakuambia mambo ya Korea. Kocha mpya Simba ana moto wa gesi, kichu ya kwasi Okwi wampandisha mzuka taifa. Alafu pia anakuambia Wenger ampeleka Sanchez Man United, ajibu wapewa kazi maalum. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti mpenzi mtazamaji. Alafu hapo nakwambia katika upande wake wa nyuma wanakuambia jembe jipya la Wenger Emirates ili hapo pichani mpenzi mtazamaji, kama unavyomuona mnyama huyo hapo nakwambia jembe jipya la Wenger. Tukimkamata champion sasa hapa nakwambia Okwi ampangisha kocha mpya Simba. Champion la kwanza kumhoji Tanzania, msaidizi wake afunguka. Aliipa Kameruni ubingwa Afrika, akawa kocha bora Afrika. Ni yule aliwanoa Samuel Eto'o pamoja na Song. Alafu pia nakwambia pasi la Ndemla za mkosha Hans Poppe. Alafu pia ampa gari. Manji atajwa matokeo ya Yanga. Hilo ni champion mpenzi mtazamaji. Katika upande wake wa nyuma hapa wanakuambia mshahara wa Sanchez kufuru, mshahara wa Messi wamvuruga Ronaldo. Umeona? Alafu nakwambia Neymar afanya balaa, atuma salamu Real Madrid. Hilo ni gazeti la Champion mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti la Udaku hili hapa la Q. Q anakuambia inaumiza Libya. Pasua koo akizuia chafya. Pasua koo akizuia chafya. Katika pichani hapo unaona matukio ambayo yanaendelea nchini Libya mpenzi mtazamaji, afu anakuambia inaumiza sana. Tukigeuza upande wake wa nyuma anakuambia kesi ya unga Masogange kimeo, wakili wake akileta mshahara amekwisha. Akileta masihara amekwisha. Afu pia anakuambia wanatumia vibaya meno na neno na kupenda. Da bila King Kong inawezekana? Hilo ni swali mpenzi mtazamaji. Afu katika huyu King Kong wenyewe wanaomsema mpenzi mtazamaji ni Chidi Benz hapo pichani anavyoonekana. Hilo ni gazeti la Q. Moja kwa moja sasa nikamate gazeti la Ijumaa ili hapa mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wake wa mbele hapa na kabisa wanakuambia huku wakidaiwa kupatikana mimba, Mama Uwoya amtapika Dogo Janja kwa mara ya kwanza, aongea na Ijumaa, aanika siri ya penzi lao. Alafu juu hapa anakuambia Benteni wa Shilole ajibu mapigo. Alafu anakuambia AZ sakata la stara kutoswa na wasanii Bongo Movie. Hilo ni Ijumaa katika upande wake wa nyuma hapa wanakuambia Abarora apania kuwa makubwa zaidi Azam. Usajili Ulaya mambo ni moto. Kwa habari zaidi za michezo Jumapili ni Sport Extra tu mpenzi mtazamaji. Hilo ni gazeti la Ijumaa ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa nzuri kabisa ya Friday, Ijumaa ya tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, kikubwa endelea kutufuatilia katika kurasa zetu mbalimbali, hasa ya Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tufuate pia tunapatikana kama Mkatavi TV, na usiache kusubscribe neno jekundu hapa ambalo limeandikwa subscribe. Kama limeandikwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza ili hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na chaneli yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri, mpenzi mtazamaji, na habari zingine moto moto. Nikutakie tu Ijumaa njema na asubuhi njema pia.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.